Kwa kasi ya 5G. Haya, pata. Ah, no, no, ah, yeah. Uff. Mm. Kila siku zinavyozidi kwenda kazi inazidi kuwa ngumu. Nifanyeje mimi? Wenzangu wanasajili, mimi sisajili. Ah, e Mungu, nione na mie basi. Ah. Haya, tunasajili line za Airtel bure, unawekewa na vocha bure kabisa yani. Tena sifa za laini zetu zinakusaidia kudeki, zinakusaidia kuosha vyombo, zinakusaidia vitu vingi sana vya ndani, vikazi vya hapa na pale. Namaanisha ukiweka bando. Haya, tunasajili line. Ya dadangu, tunasajili line za Airtel bure kabisa na kuwekea na vocha. Yaani hata usijali. Ngoja nikutolee line chaguo.
Hapana kakaangu, mimi sijakuitia hicho. Mimi nakuonaga unapita pita hapa sana. Si hata jana ulipita eh? Pita.
Eh, nimepita jana hapa.
Sina maongezi sana. Mimi shida yangu pangu. Ukweli ni kwamba mimi tu nimetokea kukupenda. Nakupenda sana. Yaani nakupenda kwa kweli. Nadhani kwa muda huu hutonielewa. Labda ningeweza kupata hata namba yako ya simu. Ningekuelewesha baadaye sehemu ya kukutana. Tuongee vizuri kama hutojali lakini.
Ah, naomba namba yako.
Mimi simu nimeacha ndani. Labda unipe simu yako nikakopi namba.
Haina shida, hiyo tu. Dada Samani, kuna mdada nimemkuta hapa mnene mnene hivi, kaachia nywele hivi hivi, hujamwona ndani hapo? Maana kaniweka hapa muda mrefu.
Mdada? Humu ndani mbona mdada nipo peke yangu, wengine wote wasela. Kwa hiyo sijajua mdada gani unamzungumzia wewe.
Yaani mnene mnene hivi, yani kavaa kipensi.
Kakaangu, hii nyumba ina milango miwili. Kwa hiyo huenda katokea mlango mwingine kule, sijajua.
Milango miwili tena?
Mm.
Tayari washaniibia.
Pole.
Mjini jamani. Aya, asante.
Pole.
Aya.